Tusimame kwa ajili ya neno la Mungu.
Shall we stand up for the reading of the Word of God?
Tusome maneno ya Mungu.
Let us read the Word of God.
Tunamshukuru Mungu, hatujambo.
We thank God we are okay.
Na mimi kwa unyenyekevu kabisa lazima nilishukuru kanisa hili la Kinondoni
With all humility, I thank Kinondoni Church.
na niombea.
You pray for me.
Najua kuna watu wanaomba kwa ajili yetu, mimi na mke wangu
I know there are people that are praying for me and my wife
na wachungaji wengine wote.
and other pastors.
Tunahitaji maombi yenu.
We need your prayers.
Mtu aliyekuwa maarufu sana katika Biblia na aliyetumika sana,
A person who was popular in the Bible and who served so much, the Apostle Paul,
Mtume Paulo, ni mtu aliyeomba maombi niombeeni kuliko mtu mwingine yeyote,
he requested prayers more than any other apostle.
pamoja na uwezo wake mkubwa aliokuwa nao
Though he had great ability
na neema ya Mungu nyingi iliyokuwa juu yake,
and the grace of God was upon him,
lakini ni mtu aliyenyenyekeza na aliyeomba maombi sana sana sana.
yet he was humble and asked for prayers.
Tunahitaji maombi yenu.
We need your prayers.
Asante. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 19.
In the Acts of Apostles chapter 19.
Matendo ya Mitume mlango wa 19
Acts of Apostles 19,
mstari wa kwanza
verses 1
mpaka wa 7.
through 7.
Tunasoma.
We read in Swahili.
Kabla ya kusoma, binti yangu
English readers follow silently. Through 7.
tasoma kwa Kiswahili.
I read in Swahili, English leaders follow silently.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamwambia, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Ajabu sana. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hivyo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Bwana Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Lord God, thank you for this precious morning.
Asante kwa kutupenda kiasi hiki Bwana.
Thank you for loving us to this extent.
Umetutunza na kutuhifadhi.
You have preserved us.
Umetuokoa na mambo mengi magumu
You have saved us from tough situations and bad things that have not happened to our lives.
na mabaya ambayo angaliyapata maisha yetu. Lakini Bwana, mkono wako umekuwa pamoja nasi.
Your hand has been with us.
Sasa tuko nyumbani mwako Bwana.
Now we are in your house.
Tunakuomba Bwana, njoo katikati yetu.
We ask you, O Lord, come in our midst.
Sema na moyo wangu Bwana,
Speak to my heart,
ili niweze kusema na watu wako.
that I may speak to your people.
Sema na kanisa lako asubuhi hii.
Speak to your church this morning.
Naomba utuhudumie,
I ask you to minister unto us.
muhudumie kila mmoja wetu.
Minister unto every one of us.
Roho wako Mtakatifu atufafanulie
Let your Holy Ghost interpret
na kutusaidia Bwana kukuelewa wewe na njia zako.
and help us understand you and your ways.
Waokoe wale ambao hawajauona wokovu
Save the people that have not witnessed the salvation, have not heard about salvation.
au hawajasikia habari za wokovu. Wajaze na Roho Mtakatifu
Fill them with your Holy Spirit.
wale ambao hawakujazwa na Roho Mtakatifu.
Those that are not yet filled with the Holy Spirit.
Huisha wale ambao walijazwa,
Quicken those that were filled.
lakini kwa sasa ndani kwao kumekuwa kukavu.
But as of now, in them, there is dryness.
Tuhudumie Bwana, Tuhudumie Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Minister unto us. Minister unto us, O our God. In the name of Jesus Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Naomba ukae.
May you sit down.
Mchungaji Kitoi ametoka,
Pastor Kitoi has left.
amekwenda Mabwepande
He has gone to Mabwepande
kwa huduma.
for ministry.
Nimekuwa si mwongeaji kwa muda kidogo,
I'll be a speaker for a while.
nimekuwa sio mnenaji wa ibada kwa muda kidogo,
I've not been a speaker in this service for a while,
lakini
but
Jumapili ya mwisho kusema na kanisa,
the last Sunday that I spoke to you, the church,
nimeongea na kanisa kuhusu habari za Roho Mtakatifu,
I spoke about the Holy Spirit.
na juma jingine lililotangulia ulikuwa ndio mwanzo wa somo hili.
And the prior week was the beginning of this subject.
Tumesema kwamba kanisa la Mungu la leo
I say today's Church of God,
ndilo somo tuliloanza nalo.
that is the subject that we started with.
Kanisa la Mungu la leo,
Today's Church of God.
tutafute, tutake sana
We should diligently seek
kujazwa na Roho Mtakatifu.
to be filled by the Holy Spirit.
Kwa maneno mengine, na kutembea na Roho Mtakatifu.
In other words, walk with the Holy Spirit.
Sio tukio la kujazwa mara moja,
Not only to be filled at once,
halitaleta maana.
that will be meaningless.
Maana ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini
The meaning of the Holy Ghost in the life of the believer and in the life of the church,
na katika maisha ya kanisa haliwi jambo la maana yoyote kama utajazwa Roho Mtakatifu
it will be meaningless if you are filled with the Holy Spirit
alafu ukaishia kabisa kabisa
and then you completely move away, just a one-time experience,
kwa ile siku moja, hukuendelea tena
and you did not continue with that experience
katika nguvu za Roho Mtakatifu.
in the power of the Holy Ghost.
Roho Mtakatifu ametumwa ili akae kwetu,
The Holy Ghost is sent to dwell in us,
ili akae na kanisa,
to dwell in the church,
atembee na kanisa.
walk with the church.
Kwa hiyo ni somo langu
So my subject,
na ni maombi yangu
and it is my prayer,
kwamba kanisa la Mungu leo,
that the Church of God today,
kwa maana ya sisi Wakristo wa kizazi hiki,
meaning we Christians of this generation,
kama kilivyokuwa kizazi cha kanisa la mitume,
as it was the generation of the Church of Apostles,
mwanzo wa kanisa duniani.
the beginning of the church in the world.
Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume
If you read the book of the Apostles,
utaona jinsi ambavyo mitume sio kwamba walijaa Roho tu pale orofani ikaishia,
you will see that the apostles were not only filled by the Holy Ghost in the upper room and that was the end,
lakini walitembea na Roho Mtakatifu
but they walked with the Holy Spirit,
na matendo yake makuu yakionekana.
and his mighty deeds were seen.
Wale Wakristo walijaa Roho Mtakatifu
Christians were filled with the Holy Spirit,
na matokeo yake utaona jinsi ambavyo kanisa lilikuwa haraka, liliendelea kuongezeka haraka.
and the outcomes, there was a swift increase in the numbers of believers.
Na bila shaka kwa sababu ya Roho Mtakatifu
It was because of the Holy Spirit.
kanisa lilikuwa na nguvu,
The church was powerful.
kanisa lilikuwa na umoja,
The church had unity.
kanisa lilikuwa na ushirikiano,
The church was collaborating.
upendano ulikuwa mwingi,
Love was quite plenty in the church.
hata wakawa wanakula chakula nyumba kwa nyumba
And they were dining house, one house after another.
na kufanya ibada nyumba kwa nyumba.
And they're worshiping house, one house after another.
Mwanzo wa kanisa tunaambiwa Mungu akalizidisha kanisa kila siku
At the beginning of the church, we are told God increased the church every day.
kwa wale waliokuwa wanaokoka,
To those that were believing.
kila siku,
Every day.
mara kwa mara.
Frequently.
Watu wengi walimjia Bwana Yesu.
Many people came to the Lord Jesus.
Hivyo ndivyo inavyotakikana.
This is how it is supposed to be.
Kwa hiyo somo ni kwamba kanisa la kizazi hiki,
The title is The Church of This Generation.
ningalikuwa na jukwaa la kuweka Watanzania wote kanisa zima mahali pamoja,
If I had a platform of bringing all the church members in Tanzania in one place,
na kama tunavyoongea kwa njia pia mitandao ya kijamii,
as I also speak through the social media,
kama kila mahali Tanzania wangalinisikiliza,
if everywhere in Tanzania they would listen,
ningalisema ni jambo la muhimu sana sana kwa kanisa la leo,
I would say it's quite important, so much important to today's church.
pamoja na mambo mengine mengi, lakini la kwanza kanisa litafute kujaa Roho Mtakatifu
The first priority should be the church to seek to be filled by the Holy Spirit
na kuona matendo makuu ya Roho Mtakatifu yakionekana katika kanisa
and to witness mighty deeds of the Holy Ghost in the church.
na jamii ya watu wasiomjua Bwana Yesu
And the community of unbelievers
wayaone matokeo makubwa ya kazi ya Roho Mtakatifu katikati ya kanisa.
may see the great outcomes of the work of the Holy Spirit in the church,
Wamtukuze Mungu wa kanisa,
that they may glorify God of the church, that they may believe God of the church and come to the Lord Jesus Christ.
wamwamini Mungu wa kanisa na kumjia Bwana Yesu. Alafu Jumapili iliyofuata
And the following Sunday,
niliongea habari za Roho Mtakatifu.
where I spoke about the Holy Ghost,
Niliongea Roho Mtakatifu ndiye nguvu,
I spoke that the Holy Ghost is the power, is the ability,
ndiye uweza, ndiye ustawi
is the well-being
na ufanisi wa kanisa la Mungu hapa duniani.
and efficiency of the Church of God here on earth.
Ni kwamba naendelea na Roho Mtakatifu,
I continue with the series of talking about the Holy Spirit.
lakini ninapomaliza sehemu moja nitakwenda na ya pili, nitakwenda na ya tatu,
When I'm done with part 1, I go to part 2 and part 3.
Mungu akitujalia neema yake.
If God enables His grace.
Kwa hiyo lile somo lililopita
So the last subject,
au kiportion, sehemu ya Roho Mtakatifu niliyofundisha iliyopita,
the past or the previous section of the Holy Ghost that I spoke about,
nilitaka kuonyesha Roho Mtakatifu ndiye nguvu,
I wanted to show that the Holy Ghost is the power, is the ability, is the well-being
Roho Mtakatifu ni uweza, ni ustawi na ufanisi wa kanisa la Mungu hapa duniani.
and efficiency of the Church of God here on earth.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kama kanisa, kwa maana ya wewe mmoja mmoja na sisi kwa pamoja,
If the church, meaning you individually and we together,
tuna hamu, kama tuna hamu,
if we are in good health,
kama tuna njaa, kama tuna kiu, kama tuna haja,
if we are hungry, if we are thirsty, if we need anything,
ikiwa iko nia
if there is any intention, any purpose
au makusudi ya kuona nguvu katikati yetu,
of seeing power in our midst,
kuona uwezo wa Mungu katikati yetu,
of seeing ability of God in our midst,
kuona ustawi katikati yetu
to see prosperity among us,
na kuona kanisa likifanikiwa na Mkristo mmoja mmoja ndani yake,
and see a church prospering.
siri ni Roho Mtakatifu,
The secret is the Holy Spirit, not any other.
sio mahali pengine. Vitu vingine ni vya nyongeza na mara nyingine havina kazi, lakini kwa sababu ya ubinadamu, uwanadamu,
Other things are additions and sometimes they're not quite important, but because of humanity,
kuna vitu vimepewa umuhimu siku za leo
We have prioritized other things today above the Holy Spirit,
kuliko Roho Mtakatifu, kama handkerchiefs,
like handkerchiefs,
fimbo ya Haruni,
the Aaron's rod, oil,
mafuta, maji ya baraka,
blessed water,
zulia jekundu,
red carpet
kutumbukizwa kwenye kisima
to be dipped in water or tin,
au kwenye pipa na vitu vingi vya namna hiyo.
and so many such things,
Alafu vinafuatiliwa na shuhuda ambazo hazina ukweli wowote,
and followed by testimonies that do not have any truth at all.
kwamba maji ndiyo yanapona, kutumbukizwa kwenye kisima kunapona, kutembea kwenye zulia jekundu kunaponya, sijui kinaponya, sijui kile kinaponya, kuombea udongo wa moshi kinaponya. Watu wamekwenda nje ya kweli ya Biblia, wameleta vitu kwenye Biblia badala ya kweli iliyo kwenye Biblia. Vimetumbukizwa vitu vingi vya kienyeji na vya kibinadamu ndani ya Biblia.
That those things are healing people, and they have brought things to the Bible instead of taking things of the Bible into their lives.
Na kwa sababu ya ubinadamu, kwa sababu ya uwanadamu, watu wengi wanavutwa
And because of humanity, because we are human beings, many people are drawn to them and believe that way.
na kuamini hivyo. Ni bahati mbaya sana.
It is an accident.
Niseme kanisa la Mungu, ni bahati mbaya sana.
It's a misfortune.
Na niseme kwa mpendo mwingine yeyote anayetutazama, ni bahati mbaya sana
Let us speak to any believer, it's a misfortune.
kwamba tutakapofika mbele za Bwana
When you reach before the Lord God,
tutakuja kushangaa kwamba vitu hivyo viliambatana na udanganyifu wa hali ya juu.
we shall wonder that those things were accompanied by great deception.
Nasema ni bahati mbaya kwa sababu hatuna jinsi ya kurejea tena duniani na kujisahihisha.
And that will be a misfortune because we will have no time to come back to earth and correct it.
Hatutakuwa na namna ya kurudi tena katika dunia hii tuseme, kumbe tumedanganywa, Mungu tusamehe, tumeabudu vitu badala ya mtu, badala ya Mungu mwenyewe na ukuu wake.
There will be no way out of coming back to the earth that God forgive me. We worship the things instead of worshiping God and his deity.
Bwana Mungu atusaidie.
May the Lord God help us.
Hapa tunayo maandiko.
We have scriptures here.
Hiki kisehemu hiki ambacho nimekisema
This portion that I'm talking about,
kwamba Roho Mtakatifu ndiye nguvu, ndiye uweza, ndiye ustawi na ndiye ufanisi wa kanisa la Mungu sasa leo.
that the Holy Ghost is the power, the ability, the well-being, and efficiency of the church today.
Niliongea na ninyi point number 1
I spoke to you point number one,
ambayo ilisema Roho Mtakatifu ni uweza na nguvu,
which I said the Holy Ghost is the ability and power,
ni Mungu atendaye kazi pamoja na kanisa,
is God working with the church,
yaani sisi tuaminio.
meaning we who believe him.
Hicho kisehemu nikizungumza
I spoke this part.
na nirudie mkazo kwa kuwa ndio somo linaloendelea. Nirudie mkazo, ulisemaje?
Let me repeat. Let me repeat.
Tulisema ikiwa sisi kanisa leo tunamtaka Mungu na matendo yake makuu katikati yetu,
I said we the church today, we need God and his great deeds in our midst.
basi ni lazima tuwe na njaa na kiu
We should be thirsty and we should be hungry
ya kujazwa Roho Mtakatifu na kutembea pamoja naye katika maisha yetu ya siku kwa siku.
of being filled with the Holy Spirit and walk with him in our day-to-day lives.
Kiu ni ya lazima.
Thirsty is important.
Kiu ni kama ya kutaka kunywa maji, kama ya kutaka kunywa soda, kama ya kutaka kunywa juice.
It's like you want to drink water, you want to drink soda, like you need juice.
Njaa ni kama ya kutaka kula chakula chochote.
Hungry is like that you want to eat.
Unajisikia kusumbuka kwa ajili ya kinywaji, unajisikia kusumbuka kwa ajili ya chakula.
You're disturbed because you want a drink. You are disturbed because you want to eat.
Lakini sasa hivi ni vitu vya mwilini.
These are just physical things.
Ili upate hivi vya rohoni,
For you to get the spiritual things,
napo unatakiwa usumbuke, unatakiwa uone hitaji,
you need to be disturbed and see the need.
unatakiwa uwe na hamu, unatakiwa utafute, unatakiwa ukae umngoje Bwana, umwambie nahitaji.
You have to have the desire. You have to seek. You have to wait upon the Lord and say, I need.
Huwezi kukaa kibubu bubu tu.
I do not just be useless.
Ukaja kanisani na kuondoka, ukaja na kuondoka, huonyeshi chochote mbele za Mungu.
You just come and leave, come to the church and leave. You don't show any desire before God.
Maombi yako binafsi nyumbani,
Your personal prayers at home,
huonyeshi njaa, huonyeshi kiu, huonyeshi unataka nini kwa Mungu.
you don't show what you need from God.
Mungu atakushangaa na utakaa kama ulivyo, utaishi maisha hayo hayo, na utaona ndio Ukristo.
And God wonders at you. You'll be just as you are, and you live the same life, and you'll see that is Christianity.
Ukristo usio na nguvu, Ukristo usiofanya kazi, Ukristo usio na mvuto.
Christianity that is weak. Christianity that is not operational. Christianity that is not attractive.
Na kwa jinsi hiyo
And in that way,
wewe mwenyewe hutaona uzuri,
you yourself, you will not see the goodness.
hutaona maana ya Ukristo wako.
You will not see the meaning of your Christianity.
Kuna siku nyingine utafikia useme, naona hapa
You'll come to a point and say, I see I went astray.
nilipotoka haikuwa sawa sawa.
It was not right.
Ile pointi namba 1
Page number 1.
ilifuatiwa na A inayosema hivi:
It was followed by A, which said,
kujazwa Roho Mtakatifu ni kipimo kimojawapo muhimu
to be filled with the Holy Ghost is one of the important measures
cha mtumishi yeyote wa Injili, kwani ni agizo.
of any minister of the gospel, because that is an instruction from the Lord.
Kujazwa Roho Mtakatifu
Being filled with the Holy Spirit
ni kipimo kimojawapo cha muhimu, cha lazima.
is one of the important measures,
Ni kama kuokoka na kuishi maisha matakatifu.
just as to be saved and live the holy, holy life,
Ni kama kuokoka na kujilinda, kujichunga, kujitunza mbali na ulimwengu na dhambi.
like to be saved and protect yourself from far from the world and sin.
Ndio maana nasema ni kipimo mojawapo
That is why I say it's one of the measures of what I said,
cha hivyo nilivyovisema: kujitunza,
to preserve yourself, to take care of yourself, to make sure that you're clean,
kujiweka safi, ulimwengu usiingie ndani mwako.
that the world may not come to you.
Kwa hiyo kwa mtumishi yoyote,
So to any servant of God, even a deacon,
hata shemasi, hata kiongozi wa HBCF,
even HBCF leader, a choir member, a praise team member,
mwana kwaya, mwana praise team, usiseme sasa mzee wa kanisa ndio kabisa.
do not say a church elder. That is even more important.
Sisi wachungaji na wainjilisti na walimu na mitume na manabii
We pastors, evangelists, teachers, apostles, and prophets,
ni lazima kabisa
we should be
ujae Roho Mtakatifu.
filled by the Holy Spirit.
Ni bahati mbaya nilisema siku ile nyingine
I said it's a misfortune, it's an accident.
kwamba tuna kanisa lenye wazee ambao hawakujaa Roho Mtakatifu kabisa.
We have a church that have church elders that are not filled with the Holy Spirit.
Tumefikia wakati Bible school tumekutana na watu wako pale wanasoma, wanasomea huduma, lakini hawajajaa Roho Mtakatifu kabisa.
Even in Bible school, some students are not filled by the Holy Spirit.
Kwa kweli ni jambo baya kwa sisi viongozi.
It's quite bad to us leaders.
Hatukuwa makini na macho inavyofaa.
We are not quite careful with the right eye.
Tunapohitaji mzee wa kanisa au shemasi au kiongozi wa HBCF,
As we need the church elder, a deacon or HBCF leader,
kiongozi wa WWK, kiongozi wa CMF, kiongozi wa CAS,
WWK leader, CMF or CAS leader, Sunday school teachers,
walimu wa Sunday schools na viongozi wengine kabisa. Utakuta kiongozi wa uinjilisti, kiongozi wa utume, kiongozi wa wanafunzi na maandiko,
and other leaders, evangelism, mission, and discipleship, all of them,
wote hao, na hatimaye kwa Mkristo mmoja mmoja
and finally to individual Christians.
ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu.
It is important to be filled by the Holy Spirit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ndio
Yes.
tunaona, nilisoma nakumbuka
We see, I read, I remember,
nikatoa mifano ya watumishi wa kanisa la kwanza.
I gave examples of servants of the first church.
Kasema Stefano
I spoke about Stephen.
Anasifiwa na Biblia.
He is praised, appraised by the Bible.
Matendo ya Mitume 6:5
Acts 6:5, we read,
tunasoma neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote,
and the word was pleasing in the eyes of the whole congregation.
wakamchagua Stefano.
They chose Stephen,
Sikia, mtu aliyejaa imani.
a person who was full of faith.
Hebu sema pamoja nami, mtu aliyejaa imani.
Say, a man who is full of faith.
Nataka useme mtu aliyejaa imani.
A person who is full of faith.
Uangalie mwenzako muulize, je, umejaa imani?
Ask your fellow, are you full of faith?
Mguse, mguse, umejaa imani?
Ask your fellow, are you full of faith?
Mwangalie wa nyuma yako, je, umejaa imani wewe?
Look at the back and say, are you full of faith?
Ni jambo la muhimu
It's quite important
kujaa imani.
to be full of faith.
Hebu angalie mwenzako mwambie jaa imani.
Tell your fellow, be full of faith.
Mwambie jaa imani mpendwa.
Be full of faith, brother or sister.
Mwambie ni muhimu kwa Ukristo wako kujaa imani.
It is important to your Christianity to be filled with faith.
Usikae ndani hakuna kitu.
Do not sit empty in yourself.
Kuna vibuyu vikishakatwa kule kwenye kikonyo kutoka shambani, linawekwa mahali, alafu kule ndani kibuyu kinakonda, kwenye mbegu kinakonda, alafu kinakatwa, wanatikisa mbegu zinaisha, kule ndani kuna baki hakuna kitu. Sasa kibuyu kinakuwa cha kuweka maziwa au cha kuweka maji.
Do not be an empty vessel.
Sasa wakati kibuyu hakina maziwa, hakina maji, kiko vu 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 vu, hakina kitu.
When a vessel does not have water or milk,
Mwambie mwenzako usije ukakaa kama kibuyu
do not be an empty vessel which has nothing.
kisichojazwa chochote. Mwambie jaa imani.
Say, be full of the faith.
Mwambie inapendezaje ukijaa imani.
It is pleasing to be full of faith.
Sasa Stefano hakujaa imani tu,
And Stephen was not only full of faith,
Biblia inasema na Roho Mtakatifu.
and the Bible says, and the Holy Ghost
Alijaa imani na Roho Mtakatifu.
was full of faith and the Holy Ghost.
Hebu sema jazwa imani na Roho Mtakatifu.
Say, be filled with faith and the Holy Ghost.
Ndio, jazwa imani ni muhimu sana, inakupasa, ni haki yako.
Yes, be filled with faith. It's quite important. You're supposed, it is your right, if you're saved, be full of faith.
Kristo aliokoka, jaa imani. Kanisa la Kinondoni, jaa imani.
Church of Kinondoni, be full of faith.
Unanitazama kwa mtandao uliookoka, jaa imani.
You who watch me through the social media, be full of faith.
Alafu jaa Roho Mtakatifu.
Then, be full of the Holy Ghost.
Mwambie mwenzako isikupite hilo, jaa Roho Mtakatifu.
Be full of the Holy Ghost. Do not miss that.
Mwambie mtu wa pili kama anakuangalia vibaya vibaya.
Tell your fellow, do not miss that.
Napenda hii sana.
I like that.
Mlango wa 6 Matendo ya Mitume mstari wa 8
Chapter 6, verse 8, Acts of Apostles.
anasema, na Stefano akijaa neema na uweza
And Stephen, full of faith and power,
alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
did great wonders and miracles among the people.
Mwangalie mwenzako, mwambie faida ya kujaa imani na Roho Mtakatifu.
Look at your fellow. The profit of being full of faith and the Holy Ghost, like Stephen,
Mwambie kama Stefano, mwambie utajaa neema na uweza,
you'll be full of grace and power.
utakuwa ukifanya maajabu na ishara,
You'll do wonders and miracles,
ishara kubwa katikati ya watu,
great miracles among people.
ishara kubwa katika watu.
Great miracles among people.
Usiangalie nje, niangalie hapa. Ni nani mwenye njaa ya jambo hili?
Who is hungry of this?
Nani mwenye njaa ya kujaa imani na Roho Mtakatifu? Halafu
Who is in need of being filled with faith and the Holy Ghost?
Mungu anakujaza neema yake,
God will fill you with His grace,
alafu unafanya ishara na maajabu
and you do miracles and wonders among the people.
katika watu. Haleluya!
Hallelujah.
Pale uliko kijijini pale, pale mtaani kwako pale, huna haja ya kumuita Askofu Swai, huna haja ya kumuita Kitoi, huna haja ya kumuita Witness.
Wherever you are in your village, in your place where you stay, you don't want to call Bishop Swai. You don't need to call Kitoi. You don't need to call witness.
Huna haja ya kuita mchungaji Joseph Enos.
You don't need to call Pastor Joseph Enos.
Huna haja ya kuita Nyantaba.
You don't need to call Nyantamba.
Huna haja ya kumuita Mkoka.
You don't need to call Mkoka.
Huna haja ya kumuita Makenzi.
You don't need to call Mackenzie.
Huna haja ya kumuita ndugu yangu Dehani.
You don't need to call Ndahani.
Kama umeokoka, kazi yako ni kujaa Roho Mtakatifu, alafu unajazwa neema, alafu pale kijijini pale, pale mtaani pale, pale kazini pale, pale sokoni pale, utatumiwa na Mungu kwa ishara na maajabu.
If you're saved, your work is to be filled by the Holy Ghost. Then you are filled with the grace. And in your village, in your place of stay, in your workplace, in your marketplace, you'll be ministered by God by signs and wonders.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu mtu Stefano,
And Stephen,
mstari huu tuliosoma wa 5, ndipo amechaguliwa katikati ya watu.
he was just chosen among the people.
Alikuwa mshirika wa kawaida.
He was just a normal member.
Mwambie Stefano alikuwa kama wewe.
He was like you.
Mwambie mtu mmoja, Stefano alikuwa kama wewe.
Tell your fellow, Stephen was like you.
Mwambie usimuone Stefano wa ajabu ajabu, alikuwa kama wewe.
He was just like you.
Alafu akachaguliwa kuhudumia wajane
And he was chosen to minister to the widows.
wale waliokuwa na mchanganyo wa Kiyunani na Kiyahudi, walibaguliwa. Sasa kanisa likaamua, mitume wakakaa kikao, wakaamua wachague watu watakaosimamia jambo hilo, wajane wahudumiwe katika kiwango kilicho sawa.
And they chose people to minister to the widows in equal measure.
Katikati ya watu waliochaguliwa kuhudumia wajane, niangalie hapa, kuhudumia wajane.
Just was ministering to widows. Just ministering to widows.
Stefano alichaguliwa kuhudumia wajane.
Stephen was chosen to save the widows.
Kama hapa kuchaguliwa kufanya kazi ya WWK kabisa.
Like just WWK.
Tumemchagua kiongozi wa WWK.
We have chosen you a leader of WWK.
Ni kama kumchagua mtu hapa kiongozi wa ushirika wanaume.
Or just the men's fellowship.
Ni sawa na kumchagua kijana mmoja awe kiongozi wa vijana wengine wa CH.
Like the leaders of the youths.
Kabisa, kabisa. Ni sawa na kumchagua mtu shemasi hapa kanisani.
Completely like that way. It's like choosing you a deacon in this church.
Lakini shemasi akawa amejaa Roho Mtakatifu
But the deacon is full of the Holy Spirit.
na Mungu akampa neema yake.
And God gives him his grace.
Shemasi akaanza kufurukuta mitaani,
And the deacon is preaching in the streets.
viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanaongea,
And people are walking. The blind see. The deaf hear. And the deaf and the dumb speak.
na wafu wanafufuliwa.
And the dead are quickened.
Wanasema nani huyo?
And they say, who's he?
Mbona hajaenda Bible school?
He has not gone to Bible school.
Mbona mtu hata hana elimu kubwa?
And he's not quite educated.
Shauri ya Roho Mtakatifu.
Because of the Holy Ghost.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie mwenzako, taka kitu hiki, taka jambo hili.
Tell your fellow, seek that thing.
Mwambie ni sehemu yako, mwambie ni haki yako.
That is your right. That is your right.
Mbona mwambie? Mwambie wa nyuma yako kama mbele anakataa.
Desire it. That is your right.
Mwambie mtu wa nyuma yako.
Tell somebody at the back.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamwona Filipo
We see Philip.
mlango wa 8 mstari wa 26.
Chapter 8, 26.
Baada ya kuongea na ile towashi, mtu aliyetoka Ethiopia,
After speaking to the one who came from Ethiopia and witnessed to him the word of God,
akamshuhudia neno la Mungu, yule towashi akaokoka.
and he got saved.
Niangalie hapa, ni safarini,
Look at me. It was just on the way.
ilikuwa safarini.
It was just on the way.
Kama unatoka hapa unakwenda Gongo la Mboto,
Like you are from here to Gongo la Mboto,
au unatoka hapa unakwenda Mbweni, au unatoka hapa unakwenda Kiluvya, au unatoka kule Kigamboni unavuka kuja huku.
or you go to Mbweni, or you go to Kiluvya, or you're just coming this way.
Lakini umeokoka, umejaa Roho Mtakatifu.
But you are full of the Holy Spirit.
Ukakutana na mgeni mmoja ambaye si wa Dar es Salaam, labda ametoka Moshi au ametoka Iringa au ametoka Bukoba au ametoka Kigoma au ametoka Dodoma katikati hapo, au ametoka Lindi au Mtwara.
Or you meet somebody who is not from Dar es Salaam and comes from the upland there.
Anasoma Biblia yake, anasoma Biblia yake.
He's reading his Bible.
Nani? Filipo akamsogelea.
And Philip went close.
Akafanya nini? Filipo akafanyaje?
What did Philip do?
Akamsogelea yule Mkushi.
He went close to him, to that guy.
Mwambie jirani yako, unakaribia watu wanaomhitaji Yesu au unawakimbia?
Ask your fellow, do you go close to people that need Jesus or you run away from them?
Mke Makenzi ana mtu anatafuta mtu kwa taabu kweli. Hapo nyuma yako tu kuna mtu, mama usijali. Nyuma yako tukifanya hivi basi upate mtu hapo.
There's somebody there.
Muulize tena. Mwambie wale wateja unaofanya nao biashara, huwa unakaa karibu nao
Ask again. Are you close to the customers of your business?
kusikiliza mioyo yao ya kiroho ikidunda,
And to see if their spiritual hearts are pumping.
kuona maisha yao ya siku kwa siku yalivyokaa shagla bagla.
Do you know their daily lives?
Filipo alimsogelea msafiri mwenzake,
Philip went close to the fellow traveler
akachungulia, anasoma maandiko ya Isaya.
and he was reading Isaiah.
Unaelewa maandiko unayosoma ndugu yangu?
And he asked, do you understand what you're reading?
Kaambia nasoma tu nisielewe, nimepata kitabu hiki huko Yerusalemu, sasa narudi kwangu.
I'm just reading. I don't understand. I'm from Jerusalem and I'm going back home.
Filipo akamsimulia sawa sawa, akamtafsiria maandiko sawa sawa.
And then he explained the scripture, interpreted the scriptures.
Alafu yule jamaa akasema,
And this man said, okay.
umefika penye maji.
They went to a place where there was water.
Sasa ni kitu gani na mimi itaninyima nisibatizwe?
What is forbidding him from being baptized?
Filipo akamwambia, ukiamini nitakubatiza sasa hivi.
And Philip said, if you believe, I'll baptize you right away.
Akabatiza.
He believed and was baptized right away.
Huyu ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu.
This is a man who is full of the Holy Spirit.
Alafu Filipo alipotoka majini, alipotoka kwenye maji, sio majini haya pepo wabaya.
And when he came out of water,
Tunaambiwa
we are told,
Filipo akamwambia, ondoka uende upande, yani malaika wa Mungu akamwambia ondoka uende upande wa kusini,
and the angel of God said, go to the southern side,
hata njia ile ielekeayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza,
up to that way from Jerusalem to Gaza.
nayo ni jangwa. Nimesoma sehemu ya ngapi? Kisha sikia, kisha ni habari hiyo hiyo, alivyoongozwa na malaika wa Mungu aende mpaka akutane na huyo mtu.
The same information. Was guided by the Holy Ghost and met that person.
Mungu huongoza watu wake,
God leads his people.
watu wanaomsikiliza Roho Mtakatifu, watu wanaoishi maisha matakatifu, watu wanaotafuta kumpendeza Mungu.
People that listen to the Holy Spirit, people who live holy lives, people who seek to please God.
Mungu husema na watu wake.
God speaks to his people.
Sasa kisha tunasoma mstari wa 39 mlango ule wa 8.
Then we read verse 39, chapter 8.
Alipopanda kutoka majini, walipopanda kutoka majini.
When they came out of water,
Hili ni andiko jingine linalotuonyesha umuhimu wa maji, ubatizo wa maji mengi.
this is another scripture that shows the importance of water baptism.
Kama ulikuwa ubatizo wa kichwani hapa, Filipo ndiye angalikwenda kule kwenye chemichemi au kulikuwa ni mto, achote kimaji na kibakuli au na kikombe, apande juu barabarani amtie tu kichwani. Lakini kulitakika maji ya kutosha, kulitakikana maji ya kutosha, wakashuka majini,
They went into water and was baptized,
akabatizwa yule mtu wa Kushi.
that person.
Alafu tunaambiwa alipokwisha kubatiza,
And when he had baptized him,
kisha walipopanda kutoka majini,
and when they came out of water,
Roho wa Bwana.
the Holy Spirit,
Nataka nikuonyeshe Filipo alijaa Roho wa Bwana,
Philip was full of the Spirit of the Lord.
na Roho wa Bwana alikuwa anaongea naye
And the Spirit of the Lord was speaking to him,
sawa sawa na vile malaika alivyokuwa anaongea naye.
just as the angel was speaking to him.
Niangalie hapa, ukijaa Roho Mtakatifu
Look at me. When you are full of the Holy Spirit,
huna haja ya kuuliza uliza mambo mengi sana yanayokusumbua.
you don't need to ask a lot of questions of the things that are disturbing you.
Bwana Yesu alisema atawafundisha mambo yote.
The Lord Jesus said he will teach you all things.
Huyo atakayekuja atawafundisha mambo yote
The one who comes will teach you all things about me.
yanayonihusu mimi. Mwambie mwenzako, ukijaa Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Tell your fellow, if you are filled by the Holy Ghost,
Nisaidie basi hapo.
help me.
Acha Biblia, mwambie mtu kitu. Mwambie mtu, mwambie ukijaa Roho Mtakatifu yeye ni mwalimu.
If you are filled with the Holy Ghost, he is our teacher.
Mwambie atakufundisha mambo yote.
He will teach you all things.
Mwambie pia utakuwa unadanganywa danganywa ovyo ovyo.
You will not be deceived.
Hey, ukijaa Roho Mtakatifu unakuwa mtu umejiimarisha.
Yes. If you are full of the Holy Ghost, you will be established.
Ni sana kama unatembea na Biblia. Roho Mtakatifu Ni kama Biblia ndani yako.
It's like you are walking with the Bible. It's like the Bible in you
Atakuwa anakufunulia iliyoko kwenye Biblia.
will be revealing what is in the Bible.
Atakuwa anakufunulia na mengine ya maisha ya siku kwa siku Mungu anavyotaka utembee naye.
Will be revealing other parts of life day after day, the way God wants you to walk.
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo,
The Spirit of the Lord called Philip,
yule towashi asimuone tena.
and the eunuch did not see him again.
Basi alikwenda zake akifurahi.
And he went away rejoicing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtume Paulo, sasa nikuonyesha kitu kingine hapa.
I'll show you something else. Apostle Paul.
Mitume waliona umuhimu wa mtu au kanisa kuanzishwa, mtu kujaa Roho Mtakatifu mara moja baada ya kuokoka.
The apostles saw the importance of a person being filled by the Holy Spirit soon after his salvation.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9
If you read the book of Acts, chapter 9, verse 18,
mstari wa 18, 17 na 18, utaona mwenyewe kwa wakati wako.
17 and 18, you'll see yourself in your own town.
Matendo ya Mitume mlango ule 9
Acts of Apostles, chapter 9,
mstari wa 17 na 18,
verses 17 and 18.
utaona Paulo alipookoka wakati anaitwa Sauli,
You see when Paul was born again, he was called Saul.
Mungu akisha kumpiga knockout njiani,
And God, had,
Mungu alipomdondosha chini njiani,
when he fell down on the way, and he was blind,
akawa kipofu, akaongozwa njia, sijui alipelekwa mahali gani jirani jirani.
he was led on the way. I don't know, he was sent somewhere close.
Mungu akasema na mtumishi wake Anania,
God spoke to his servant Ananias.
akamwambia nenda kwa Sauli ukamwombee.
Go to Saul and pray for him.
Yeye ni mtumishi wangu ambaye nitamuonyesha anayompasa kufanya.
He is my servant, I'll show what is right for him to do.
Anania alibishana kidogo
And he resisted a bit, that this man is a killer.
kwamba jamani, muuaji ameua watu wengi sana.
He has killed a lot of people.
Kama Mungu anamtuma Anania kwenye kinywa cha mamba au cha simba.
It's like sending him into the mouth of the lion or crocodile.
Akamwambia hapana, huyo ni mtu wangu, ni mtu wangu.
I said, he's my person, he's my man.
Alipofika pale Anania alimfanyia Paulo mambo mawili.
When he went there, Ananias did two things to Paul.
Moja, alimtubisha sala ya toba
One, led him to the confession prayer, sinner's prayer, and baptized him.
na akambatiza. Lakini lililofuata alimwombea ujazo wa Roho Mtakatifu.
And what followed, prayed for the filling of the Holy Spirit.
Mwambie mwenzako, mtu aliyeokoka anapaswa ajae Roho Mtakatifu.
Tell your fellow, a born-again Christian is required to be filled by the Holy Ghost.
Ongea na mtu mmoja, mwambie ukimhudumia mtu aliyeokoka umuombee ajae Roho Mtakatifu.
When you pray to somebody who is born again, pray for the filling of the Holy Spirit.
Sasa huu ndio umuhimu wa kanisa kujaa Roho Mtakatifu.
That is the importance of the church to be filled by the Holy Ghost.
Kwa sababu wewe mwenyewe kama utembei na Roho Mtakatifu, ulinena hapo zamani 2003 ikaishia, au 2017 ikaishia, au 2022 ikaishia. Sasa hivi huna bubujiko lolote. Mtu ameokoka mbele yako, utamwombea Roho Mtakatifu, huku ndani una kitu gani?
If you don't have the overflow of the Holy Spirit in you, you cannot even pray for someone to be filled by the Holy Ghost.
Una nini huku ndani? Hebu muulize mwenzako, ulize mwenzako, una nini huku ndani?
What do you have in you?
Halo, muulize wewe ndugu hapo, una nini huku ndani?
Ask your fellow. What do you have in you?
Una nini ndani yako?
What do you have in you?
Umwambie una nini kizuri cha kugawa kwa mtu mhitaji?
What good thing do you have to distribute to somebody in need?
Ndio, huwezi kugawa usicho nacho, unagawa kile ulicho nacho, si ndio?
You cannot distribute what you have. You give what you have.
Si ndio?
Is it not so?
Mjae Roho Mtakatifu, mjae Roho Mtakatifu, mjae Roho Mtakatifu, mjae Roho Mtakatifu kanisa.
We should be filled by the Holy Spirit. Be filled by the Holy Spirit. Be filled by the Holy Spirit. Be filled by the Holy Spirit, church.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio, huwezi kugawa usicho nacho.
Yes. You cannot give what you don't have.
Barnaba,
Barnabas.
kusoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume
If you read the book of Acts of Apostles,
mlango wa 11, 22 na 24.
chapter 11, verses 22 and to 24, we shall read here.
Hiki nitasoma mlango wa 11, 23 na 24,
Chapter 11, verse 23 and 24.
Matendo ya Mitume
Acts of Apostles.
nasoma.
I'll read in Swahili.
Na alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi. Alitumwa na kanisa la Yerusalemu kwenda Antiokia kwa sababu
He was sent by the church of Jerusalem to Antiochus.
wamesikia kwamba Antiokia wamepokea neno la Mungu na kuna kanisa linaendelea vizuri sana.
They heard that they have received the word of God and the church is doing well.
Akatumwa Barnabas, na kanisa na lilituma mtu sahihi sana.
And Barnabas was sent to the church. And the church sent the right person.
Akafurahi alipoona hali ya kanisa la Antiokia.
He was glad to see what was taking place in the church.
Unajua kwa nini?
Why?
Kwa nini alifurahi?
Why was he happy?
Lile kanisa lilifanana kiroho na yeye.
The church spiritually was like him.
Ase dada wewe, dada, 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 msaidie dada.
Sister,
Wewe niangalie hapo.
look at me, you.
Lile kanisa lilifanana na yeye.
Spiritually, the church was like him.
Kanisa lilifanana na Barnabas.
It was like Barnabas.
Ndio maana akafurahi.
That's why he was happy.
Lilifananaje na yeye?
How was it like him?
Soma hapa anavyosema.
Read where I am talking about.
Akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. I love this.
And he exhorted all with the purpose of heart that they would clap to the Lord.
Kanisa tuambatane na Bwana kwa kusudi la moyo.
Abide to the Lord with the purpose of your heart.
Wewe hapo ambatana na Mungu kwa kusudi la moyo.
Be like God purposefully.
Wewe hapo ambatana na Mungu kwa kusudi la moyo.
Be close to God intentionally.
Kuwepo makusudi, yawepo makusudi, yawepo maamuzi ya kweli, iwepo nia ya kweli katika kutembea na Bwana Yesu.
There should be intentions. There should be right decision. There should be intention that the Lord walk with the Lord Jesus.
Ukisema umeokoka, iwe umeokoka kweli.
If you are saved, be saved clearly.
Ukisema napenda Bwana Yesu, ionekane unapenda kweli.
If you love the Lord Jesus, love him clearly.
Ukisema Yesu ameniokoa, ionekane amekuokoa kweli.
If he has saved you, it should be clear that you are saved.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unatembea katika kusudi la moyo.
It should be seen because you walk in the intention of your heart.
Sema amina.
Say amen.
Mwangalie mwenzako, mwambie tembea katika kusudi la moyo,
Tell your fellow, walk in the intention of your heart.
na katika kusudi la moyo uliojaa Roho Mtakatifu.
The intention of the heart which is full of the Holy Spirit.
Ndio mstari unaofuata nataka tusome wote.
Yes. The following verse. Let us all read verse 24 in Swahili.
Sema maana, yani Barnabas sasa, maana Barnabas, maana Barnabas, maana alikuwa mtu mwema.
Then Barnabas,
Sema hivyo.
for he was a good man.
Sema maana Barnabas alikuwa mtu mwema.
Barnabas was a good man.
Rudia basi, maana Barnabas alikuwa mtu mwema na amejaa Roho Mtakatifu.
Repeat that. And full of the Holy Ghost.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap, clap to the Lord.
Na amejaa Roho Mtakatifu.
Full of the Holy Ghost.
Unaweza kuwa mwema, unaweza kuwa mwema, unaweza kuwa muungwana, tunakuona.
You can be good man. You can be a good man. You can be a noble person.
Halo muungwana hapo nyuma, ujambo?
You can be a noble person and say, you noble guys, are you okay there?
Muungwana anatazama kwa mitandao ya kijamii, ujambo? Mwema, mwema haitoshi, jumlisha na Roho Mtakatifu.
A good man. Be good is not enough. Ask, do you have the Holy Spirit?
Haleluya!
Hallelujah.
Alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu.
He was a good man, full of the Holy Spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana.
And many people were increased on the side of the Lord.
Inapendeza.
It is pleasing.
Mahali palipo Roho Mtakatifu watu wanaongezeka.
Where the Spirit of God is, people are added into.
Ile cell group yenu ikiwa ni ya watu waliojaa Roho Mtakatifu, utavuta watu pale kwenye cell group.
If the cell group has people who are filled with the Holy Spirit,
Mtakuwa mmeikata hata mara nne kwa kuongezeka watu, kuzaa zingine, kuzaa cell group.
people will be added.
Cell group zinatakiwa zizae.
Cell groups have to produce other cell groups.
Pale kulikuwa mwaka 2022, haupaswi kuendelea kukaa pale pale.
2022, you are not supposed to be the same from 2022.
Cell group inatakiwa izae cell group nyingine, na ile iliyozaliwa nayo izae cell group nyingine, na ile iliyozaliwa izae cell group nyingine.
Cell group has to produce another cell group. And that should also produce another cell group. Also produce another cell group.
Huo ndio mpango na utaratibu wa sababu za kuanzisha cell groups.
That is the plan and purpose of starting cell groups.
Wangapi wana cell group ambayo wameigawa kwa sababu ya wingi?
How many have produced another cell group because of their numbers?
Ina wingi au unazidi kupungua?
Is it Weakening or increasing?
Sema kweli. Muulize mwenzako cell group ya kwako, muulize cell group ya kwako, ile ibada ya nyumba kwa nyumba, muulize ya kwako ina wingi au inazidi kupungua?
Is your cell group increasing or decreasing?
Akwambie. Muulize mtu ina wingi, muulize kwanza wewe unakwendaga hapo
Ask, do you normally attend?
cell group,
Do you attend your cell group?
kanisa la nyumbani, tunaenda kanisa la nyumbani.
The home church, the home church, the home church.
Barnaba hakuwa amejaa imani tu,
Barnabas was not only full of faith,
alikuwa amejaa na Roho Mtakatifu.
he was also full of the Holy Spirit.
Sasa niongee pointi namba 2 kwa haraka sana.
And then I will quickly speak point number 2.
Pointi namba 2 ya somo hili.
Point number 2 of this subject.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu wakati wote, popote pale kunakoanzishwa kanisa jipya.
The Holy Ghost is important all the time, everywhere where a new church is started.
Hiyo ilikuwa namba 2 yangu.
That is my point number 2.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu.
The Holy Ghost is important.
Sawa sana Mkristo mmoja anavyookoka
Just as one Christian is born again,
ni sawa sawa na kanisa linapoanzishwa,
as the church is being started,
tuhakikishe ya kwamba wale waanzilishi pale
we should make sure that those founders
na wanaozaliwa wapya pale
and the new people there,
wanaombewa na kujaa Roho Mtakatifu.
they are prayed for and are full of the Holy Spirit.
Hiyo ndio siri pekee ya hilo kanisa lililoanzishwa kuongezeka haraka.
That is the secret of increasing or adding numbers of the new church.
Sawa sana cell group ya kwako.
Like your cell group.
Kama mngalikuwa mmejaa Roho Mtakatifu pale,
If you are full of the Holy Spirit there,
mngalikuwa mmepanuka, mmejipanua.
you would have increased.
Na kanisa linaloanzishwa hali kadhalika,
And a church which is started the same way.
pakiwa na watu wanaomjia Bwana Yesu pale na wamejaa Roho Mtakatifu, wanaombewa wanajaa Roho Mtakatifu, wanaombewa wanajaa Roho Mtakatifu.
If the people that come to the Lord Jesus are full of the Holy Spirit,
Hilo kanisa ni miaka miwili mitatu limekuwa kubwa sana.
that church in 2-3 years will be a mighty congregation.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 14 mpaka wa 17.
Chapter 8 of books of the Acts of Apostles, we read there.
Tulishasoma pale. Matendo ya Mitume
Acts of Apostles,
mlango ule wa 10
chapter 10,
mstari wa 14 mpaka 17.
verses 14 to 17.
Hapo ni pale nyumbani kwa Kornelio.
In the house of Cornelius,
Alikuwa afisa mkubwa wa kijeshi
he was a centurion of the army.
mpagani, kwa sababu wale wanajeshi walikuwa Warumi, ilikuwa ni koloni la Kirumi limetawala Israeli.
That the Roman Empire was ruling over Israel.
Na wale maakida wote walikuwa ni Warumi, ni viongozi wa kijeshi wa Kirumi.
All the leaders were army officers, the Roman army officers.
Huyu kiongozi wa kijeshi wa Kirumi alikuwa ameshuhudiwa juu ya Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli.
And he was told about the true God, God of Israel.
Kwa vyovyote vile alikuwa mcha Mungu wa Mungu wa Israeli.
He was God-fearing of God of Israel.
Kwa hiyo akawa mwombaji, nyumba yake ikawa nyumba ya kuomba.
He was prayerful. His house was like a prayer house.
Akawa mtu wa kutoa sadaka,
And he was a man who was giving offerings.
kusaidia wahitaji.
He was helping people in need.
Hiyo habari tunaifahamu.
That we know that story.
Petro akatumwa kwake ili akamsaidia huyu mtu asibakie tu kuwa mcha Mungu aliyemjua Mungu wa dini ya Kiyahudi,
And Peter was sent to him. And Peter was sent to help this man not to remain as God-fearing who knows the Jewish religion,
lakini amjue Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu.
but know Jesus Christ, the Savior of the world.
Alipokaribishwa na kuanza kuhubiri,
When he was invited and he started to preach,
ukisoma vile vifungu vya mwisho 45 47
if you read verses 47 to 45 to 47 of chapter 10,
vya mlango wa 10, utaona wakati Petro anaendelea kuhubiri.
you will see as Peter was preaching, look at me.
Niangalie hapo. Wakati Petro anaendelea kuhubiri pale nyumbani kwa Kornelio,
As Peter was preaching in the house of Cornelius,
Roho Mtakatifu akamwambia stop.
the Holy Ghost said, stop, you stop.
Stop. Angalia, mwambie mwenzako stop.
Tell your fellow, stop.
Hapa kuna jambo muhimu sasa kuliko unaendelea kuongea.
There's something important more than what you are talking about.
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliokuwa pale ndani.
The Holy Ghost came down to all that were listening to him.
Yule jemedari mwenyewe, mke wake, watoto, wafanyakazi wa nyumbani kwake, majirani aliyowaagiza, jamaa yake aliyokuwa amekaribisha, wote wakajaa Roho Mtakatifu.
Cornelius himself, the wife, children, servants, neighbors that were invited, and the friends that were invited, all were filled by the Holy Ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya watakatifu.
Hallelujah, saints.
Ni vipi pale nyumbani kwako wote mkajaa Roho Mtakatifu?
What about if all in your household are filled with the Holy Ghost?
Wote mkajaa Roho Mtakatifu.
All are filled by the Holy Ghost.
Kuna kitu nimekiweka kwenye akili zangu.
There's something you have put in your mind.
Paulo alipowauliza hawa watu wa Efeso,
And when Paul asked the people from Ephesus,
mlijaa Roho Mtakatifu mlipookoka?
were you filled by the Holy Ghost when you were born again?
Wakasema hata kusikia habari zake hatujasikia.
They said, we have never even heard about the Holy Spirit. We have never heard about the Holy Spirit.
Sasa niangalie hapo, niangalie hapo.
Then look at me, look at me.
Kule nyuma walioko wale warafiki kule nyuma. Hebu inueni mikono kule nyuma.
At the back. Shall I see your hands?
Asante, inua mikono.
Thank you. Show up your hands.
Hapa mbele inua mikono, inua mikono hapa.
Show up your hand.
Wangapi wananiona hapa? Inua mikono kama unaniona.
Those who see me.
Kama unaniona inua mkono.
Show up your hand if you see the pastor.
Kama unaniona inua mkono. Kama unaniona inua mkono.
If you see the pastor, show up your hand.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Stop.
Stop. He was told.
Stop.
Stop.
Akasimamishwa.
And he was stopped.
Wewe ni miongoni mwa wale ambao hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hatakusikia.
Are you among the people who said we have even never heard about the Holy Spirit?
Ni usemi wa huruma sana. Ni usemi wenye huruma sana.
It is a compassionate statement.
Watu wameshaokoka tayari, lakini hata kusikia habari kuna Roho Mtakatifu hawakusikia kabisa.
They were already born again. They have even never heard about the Holy Spirit.
Sasa mimi neno ninalo kwako, hebu inua tena mikono. Kila mtu ainue mkono anayeniona.
Show up your hand if you see me.
Wewe, ninyi mlioinua mikono wote,
Those who have lifted up your hands.
hamna udhuru wa kutokujaa Roho Mtakatifu.
You have no excuse of being filled by the Holy Ghost.
Na wale wananisikiliza kwa mitandao ya kijamii wananiangalia hapo, hamna udhuru wa kutojaa Roho Mtakatifu, kwa maana sasa mnasikia, tulishasikia, wengine na kusikia na kusikia na kusikia na kusikiaga.
You who is listening to the social media, you have no excuse of being filled by the Holy Spirit. Because now you hear, we have heard about. You have heard and heard and heard and heard and heard and heard.
Unapaswa uwe umejaa Roho Mtakatifu, inapaswa uwe unafurika Roho Mtakatifu, inapaswa uwe unanena kwa lugha, inapaswa uwe unaimba kwa lugha, inapaswa uwe unaomba kwa Roho Mtakatifu.
You are supposed to be filled by the Holy Spirit. You need to be overflowing of the Holy Spirit. You need to speak in tongues. You need to sing in tongues. You need to pray in tongues.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Pia huna sababu ya kutokuokoka wewe ambao hujaokoka.
You have no reason not to be born again if you are not born again.
Huna sababu, huna sababu nakwambia.
You have no reason not to be born again.
Kama uko katikati yetu, huna sababu ya kutokuokoka, kwa sababu habari za wokovu umeshaambiwa.
If you are in our midst, you have no reason not to be born again. You have been told about salvation.
Na hapa nirudie kukwambia, Yesu ni Bwana na Mwokozi, ni Bwana na Mwokozi.
And I'm telling you again, Jesus is the Lord and Savior. Jesus is the Lord and Savior.
Kanisa, Yesu ni Bwana na Mwokozi.
Church, Jesus is the Lord and Savior.
Watakatifu, Yesu ni Bwana na Mwokozi.
Saints, Jesus is the Lord and Savior.
Alitumwa kuokoa, alitufia kuokoa, alimwaga damu yake ili kuokoa, alikwenda kaburini ili kuokoa, alifufuka akashinda kifo na mauti ili kuokoa.
He was sent to save. He died that he may save us. He was beaten that to save us. He went to the grave to save us. He was raised again and defeated death to save us.
Haleluya! Pigie makofi aliyekufa akazikwa, lakini siku ya tatu akafufuka.
Hallelujah. He is the Savior who died. He was buried. On the third day, he rose again.
Bwana na Mwokozi, huyo ni Bwana na Mwokozi.
He is the Lord and Savior. He is the Lord and Savior.
Huna sababu ya kutokuokoka, huna sababu.
You have no reason not to be born again. Have no reason not to be born again.
Ukienda jehanamu ni kosa lako mwenyewe. Ukikaa mkavu mkavu, hali yako ya unyevu unyevu wa kiroho haupo, huna Roho Mtakatifu, ulishaambiwa na sasa nakwambia huna sababu ya kuishi maisha hayo.
You have no reason to live dry life without the Holy Spirit.
Unayo sababu? Hebu muulize jirani yako, unayo sababu ya kuwa mkavu mkavu rohoni?
Ask your fellow, do you have reason to be dry spiritually?
Dada, mbona unaangalia kinyonge sana dada? Mbona unaangalia kinyonge hivyo dada?
Why are you looking that way, sister?
Hebu muulize, mwambie kwa nini unaangalia kinyonge?
Why are you looking that way?
Mwambie mwenzako kwa nini unaangalia kinyonge?
Why are you looking that way?
Mwambie Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako.
The Holy Ghost is there for you.
Mpokee leo.
Receive him today.
Ujae Roho Mtakatifu leo.
Be filled of the Holy Ghost.
Niseme maneno haya alafu nitasimama.
I'll speak these words. Then we shall stand up.
Ni sehemu ya pili ya somo langu.
Part 2 of my subject.
Wale watu wa nyumbani kwa Kornelio
These people in the house of Cornelius
walijaa Roho Mtakatifu.
were filled of the Holy Spirit.
Alafu nisikilize.
And listen.
Ishara madhubuti ya kujaa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha.
The candid sign of being filled by the Holy Ghost is speaking in tongues.
Huwezi ukamumunya mumunya ukasema nimejaa Roho Mtakatifu.
You cannot just be murmuring and say you filled of the Holy Ghost.
Ukijaa Roho Mtakatifu anachana chana huko ndani, anatoka maji ya neema na ya baraka, unabubujika, unaongea lugha mbalimbali.
If you are full of the Holy Ghost, blessed water, you will flow and speak various tongues.
Unajua Biblia inasema kuna lugha za malaika.
The Bible says there are languages of angels.
Soma Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza pale na wa pili.
Read 1 Corinthians chapter 13, verse 1 and 2.
Wanasema wengine husema lugha za malaika. Paulo anasema hata kama utasema lugha za malaika, kama una upendo sio kitu wewe.
Others speak languages of angels. If you speak languages of angels, if you have no love, you have nothing.
Mwangalie mtu mmoja hapo. Mwangalie, mwambie kuna lugha mpaka za malaika.
Look at one person. Look at one person. There are languages of angels.
Mwambie ukijaa Roho Mtakatifu ziko lugha mpaka za malaika.
If you're full of the Holy Ghost, there are languages of angels.
Mwambie lakini ukijazwa na Roho Mtakatifu ukiongea lugha za malaika, hakikisha uwe na upendo, kwa sababu itakuwa kazi bure.
If you're full of the Holy Spirit, if you speak angelic languages, make sure you have love, because that will be nothing.
Mimi sitaki iwe kazi bure.
I don't want it to be nothing.
Nataka nifanye kazi yenye tija katika ufalme wa mbinguni.
I want to be productive for the kingdom of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Petro na wale waliofuatana na Petro walikuwa Wakristo wa Kiyahudi.
And people and those who followed Peter and those who followed him were Jewish Christians.
Wakaona nyumba ya Kornelio wote mapagani yale yananena kwa lugha.
They saw the heathen speaking in tongues.
Na Petro ameshasimamishwa na Roho Mtakatifu, usiendelee kuongea.
And Peter was stopped by the Holy Spirit.
Hiki ulichosema kinatosha.
Do not continue to speak. That is enough now.
Umeshawafungua macho, wameelewa, na ubongo wao umesikia na kupokea.
You have opened their eyes, they have understood. And their hearts have received.
Sasa mpe Roho Mtakatifu kutoka mbinguni kama zawadi muhimu kwa nyumba ya Kornelio.
Now the Holy Spirit from heaven has a reward for the house of Cornelius.
Kornelio mcha Mungu, Kornelio mtoaji, Kornelio mwombaji, anahitaji zawadi ya kutoka mbinguni.
Cornelius, God-fearing, a giver, prayerful. He needs the gift from heaven.
Akajazwa na wa nyumbani mwake wote.
And he was filled, and the people in his household Ghost.
Halafu Petro na wale Wakristo wa Kiyahudi
Peter and the Jewish Christians,
wakasema,
they said,
Petro akasema, ni kitu gani kitawanyima hawa watu sasa wasibatizwe?
what should deny them from being baptized?
Nimesema tena,
We have said again,
maandiko ya msingi tuliyoyasoma,
the basic scripture that we read,
kuna watu walikuwa wamebatizwa, wameokoka, wamebatizwa,
there are people that were born again and they were baptized,
lakini ubatizo wa Yohana Mbatizaji,
but the baptism of John the Baptist,
hiyo siwezi nikaifafanua sasa hivi hapo,
I will not explain that now, but what I want to say now,
lakini nachotaka kukisema, Paulo aliwabatiza tena, alafu wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri.
Paul baptized them and they were filled by the Holy Ghost and they prophesied.
Roho Mtakatifu ana vitu vingi sana vya kufanya na wewe.
The Holy Ghost has a lot of things to do with you.
Nasema Roho Mtakatifu ana mambo mengi sana
I said the Holy Ghost has a lot of things to do with you.
ya kufanya na wewe. Alafu
Then
Petro
Peter
mstari wa 47 mlango wa 10,
7:10,
tusome wote.
let us all read
Mlango wa 10 Matendo ya Mitume mstari wa 47.
chapter 10, verse 47 of Acts of Apostles.
Sema pamoja nami.
Read with me.
Ni nani awezaye kuzuia maji?
Can any man forbid water?
Sema, ni nani awezaye kuzuia maji
Can any man forbid water?
hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu
Which have received the Holy Ghost,
vile vile kama sisi.
as well as we,
Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu.
commanded them to be baptized by the name of the Lord.
Ndio
Yes.
ishara kuonyesha watu wamejazwa Roho Mtakatifu
A sign to show that people are filled by the Holy Ghost.
Sikiza, na walijaza Roho Mtakatifu sampuli ile ile ya pale gorofani.
Listen. The same sample that was in the upper room.
Sikiza, Roho Mtakatifu tunayempokea hapa Kinondoni
Listen. The Holy Ghost that we receive here at Kinondoni
sio sampuli nyingine, sio aina nyingine, sio viwango vingine,
is not a different kind of the Holy Spirit. It's not a different standard of the Holy Spirit.
sio mpungufu.
It's not just a shortfall.
Mtume Petro anathibitisha hapa, anasema hawa watu wamepokea Roho Mtakatifu yule yule sawasawa na sisi.
The Apostle Paul is confirming these people
Kitu gani kitawazuia wasibatizwe?
have received the same Holy Spirit as we have received.
Roho Mtakatifu utakayempokea hapa,
What should forbid them from being baptized? The Holy Ghost that we receive here,
Roho Mtakatifu tunayempokea hapa
the Holy Ghost that we receive here
ni yule yule aliyeshuka pale gorofani wakati mitume wakiomba na kumtukuza Bwana
is the same who came in the upper room when people were praising the Lord.
miaka zaidi ya 2000 iliyopita.
A number of years that have passed.
Thamani yake ni ile ile,
The same value.
nguvu zake ni zile zile, kazi zake ni zile zile.
It's the same power. The same authority.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Hallelujah, church. Hallelujah, church. Hallelujah, church. Hallelujah, church.
Na kunena kwa lugha ni uthibitisho kwamba watu hawa wamejaa Roho Mtakatifu.
And speaking in tongues is a confirmation that the people are filled by the Holy Ghost.
Naomba wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame.
Shall we all raise up? Shall we all raise up? Shall we all raise up? Shall we all raise up?
Chukua kila kitu ulicho nacho,
Take everything that you have and go out of where you are.
ondoka hapo ulipo. Ninyi wa kwanza sogeeni mbele hapo, alafu wale watasogea kidogo, sogea kidogo.
You come forward. You come forward. Come forward. Come, come.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu.
Power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Na imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni, damuni mwa Yesu Bwana.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo.
There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb.
Kuna uweza, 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 uweza wa ajabu damuni basi mwa Yesu.
There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lord.
Kuna uweza.
There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb.
Nataka ninyi mmesimama hapo, tawanyika kidogo kwenye viti, msikae mmebanana, tawanyika kidogo kwenye viti vya mbele hapo.
Just be scattered in the rows.
Ninyi mliokwisha kuja hivi, tawanyikeni kwenye viti vya mbele hapo.
Those who have come forward.
Nataka tuombe, nataka tuombe Mungu ashuke hapa, nguvu za Mungu zishuke hapa, Roho Mtakatifu ashuke hapa, tuone tukitembelewa asubuhi ya leo.
Let us pray. Let us pray that God come down. The power of God come down. The Holy Spirit come down. See that we are visited this morning.
Dakika 5 zinatutosha.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni, damuni mwa Yesu.
Power, wonder working power in the blood. Power, wonder working power in the precious blood.
Kuna uweza
Kandorobori karabando.
damuni Seme Bwana nitembelee.
Everybody say, Lord, visit me.
Hebu kila mtu aseme Bwana nitembelee. Kwa muda mfupi, Bwana nitembelee.
Lord, visit me. Briefly, Lord, visit me.
Roho Mtakatifu nitembelee.
Holy Spirit, visit me.
Nguvu za Mungu nitembelee.
The power of God, visit me.
Roho wa neema nitembelee.
The Spirit of grace, visit me.
Nguvu zako Bwana zinitembelee.
Let your powers visit me.
Nitembelee Bwana.
Visit me, O Lord.
Nitembelee Bwana.
Visit me, O Lord.
Roho Mtakatifu ashuke juu yako.
Holy Ghost, come.
Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke juu yako.
The power of the Holy Ghost come upon you.
Inua mikono yako, pokea Roho Mtakatifu.
Lift up your hand. Lift up your hand.
Inua mikono yako, pokea Roho Mtakatifu.
Lift up your hand and receive.
Inua mikono yako, pokea Roho Mtakatifu.
Lift up your hand and receive the Holy Spirit.
Inua mikono yako, pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit.
Inua mikono yako, pokea Roho Mtakatifu.
Lift up your hand and receive the Holy Spirit.
Ujazwe Roho Mtakatifu.
Be filled by the Holy Spirit.
Ujazwe Roho Mtakatifu.
Be filled by the Holy Spirit.
Ujazwe Roho Mtakatifu.
Be filled by the Holy Spirit.
Furika Roho Mtakatifu.
Be filled by the Holy Spirit.
Furika Roho Mtakatifu.
Be filled by the Holy Spirit.
Shuka Bwana.
Come down, O Lord.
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 Anza kunena kwa lugha mpya.
Speak in tongues. Speak in tongues.
Anza kunena kwa lugha mpya.
Speak in tongues. Speak in tongues.
Anza kunena kwa lugha mpya.
Speak in tongues.
Anza kunena kwa lugha mpya.
Speak in tongues. Speak in tongues.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nena kwa lugha mpya.
Speak in tongues.
Nena kwa lugha mpya.
Speak in new tongue.
Nena kwa lugha mpya.
Speak in new tongue.
Bwana akujaze.
May the Lord fill you.
Bwana akutembelee.
May the Lord visit you.
Bwana akutembelee.
May the Lord visit you.
Bwana akutembelee.
May the Lord visit you.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana atutembelee.
May the Lord visit you.
Bwana atutembelee.
May the Lord visit you.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Asante. Hebu mshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante.
Thank God, thank God, thank God, thank God, thank God.
Asante Yesu. Endelea kuomba, usikate maombi.
Continue to pray.
Endelea kuomba.
Continue to pray.
Mwambie Bwana asante.
Continue to pray.
Asante umenijaza.
Continue to pray.
Endelea kuomba.
Shindarabori kararabando.
Endelea kumshukuru Bwana.
Shindarabori kararabanda. Shindorobori kararabando rorobori kararabanda.
Shukuru Bwana.
Shandorobori kararabanda.
Shukuru Mungu. Shukuru Bwana.
Continue to thank God. Shika kakararabando.
Mwambie Yesu asante. Umenijaza Roho.
Shirobori kararabanda.
Pokea hiyo ahadi kwa imani.
Shindorobori kirirabaka shandorobori.
Ipokee kwa imani. Ni ahadi yako, ni ahadi ya kanisa, ni ahadi kwa wanawake, ni ahadi kwa wanaume.
Shandorobori kararabando rorobori kashika. Shindorobori kararabando rorobori kararabando roroboria.
Kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi ni sharti ujazwe, ni sharti tujazwe, ni sharti ubadilishwe, ni sharti utiwe nguvu.
Ikararabori kararabando rorobori kararabanda. Shindorobori kararabando rorobori kararabanda.
Pokea nguvu asubuhi ya leo, pokea nguvu asubuhi ya leo, pokea nguvu asubuhi ya leo, pokea nguvu asubuhi ya leo.
Ikararabando rorobori kirirabakasha. Ikorobori kararabanda. Shindorobori kararabanda. Ikararabando rorobori kararabando roroboria.
Jaza Bwana, jaza Mfalme, jaza kanisa lako, jaza watu wako, jaza, jaza watoto, jaza watu wazima, jaza wazee, jaza vijana, jaza kila mtu Bwana, tunapokea
Ikashindorobori kararabanda. Ikararabando rorobori kararabando roroboria. Ikorobanda rarabori kirirabakasha. Ikorobanda rarabori kararabanda. Ikorobanda rarabori kararabando roroboria. Shindorobori kararabando rorobori kararabanda. Ikararabando rorobori kararabando roroboria.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ikararabando rorobori kararabanda. Ikoroboran kararabanda raraborika. Ikorobanda raraborika shindoroboria.
Mwanzo uzima sasa, anza kunena, fungua mdomo wako, pokea, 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 pokea.
Indorobori kararabanda. Ikorobanda rarabori kararabanda. Ikorobanda raraboria. Shindorobori kararabanda. Shindorobori kararabanda. Ikararabando rorobori kararabando roroboria. Shindorobori kararabanda.
Asante Mfalme, asante Bwana, asante Mfalme, asante Mfalme mwema, asante Bwana, asante Mfalme, asante Mfalme wa baraka, asante Mfalme wa baraka, asante Mfalme.
Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Imo tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, tafadhali, ukiwa umeinamisha kichwa chako, niulize kama kuna mtu mahali hapa hajawahi yamenyooka, kama Mungu kweli wewe ni mtoto wake, unasema huna uhakika, naomba unyoshe mkono.
Hapa hujawahi kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba unyoshe mkono. Naomba unyoshe mkono. Nyosha mkono, tutaomba pamoja. Usiogope. Nyosha mkono, tutaomba pamoja. Asante sana wewe ambaye umenyosha mkono. Asante wewe ambaye umenyosha mkono. Unasema mchungaji, naomba tuombe pamoja. Sina uhakika mahusiano yangu na Mungu yako sawa ama hayako sawa. Unasema unataka kuthibitika kabisa mbinguni kwamba ni mtoto wa Mungu. Haujui mahusiano yako na Mungu yakoje. Kama hapo katikati ulirudi nyuma ama umeacha kuabudu, umeacha kuwa mtoto wa Mungu, naomba unyoshe mkono tuombe pamoja. Mahusiano yako na Mungu hayako sawa, nyosha mkono tuombe pamoja. Nyosha mkono tuombe pamoja. Nyosha mkono tuombe pamoja tafadhali. Nyosha mkono tuombe pamoja. Asante sana. Naomba usogee mbele, naomba usogee mbele. Sogea mbele ndugu yangu, sogea mbele mama yangu pale. Naomba wengine wote turudi kukaa. Sogea mbele dada yangu, sogea, njoo mbele ndugu yangu. Naomba unisaidie mama Mponera, mlete huyo kaka hapa mbele. Naomba wengine wote turudi kukaa. Asante. Naomba turudi kukaa wote.